Naitwa Nyasebwa Chimagu, ni mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Kudhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania TOSCI. Ni taasisi ambayo imepewa dhamana na serikali ya kuhakikisha kwamba nchi yetu Tanzania inawapatia wakulima mbegu bora kwa kuhakikisha kwamba tunathibiti, tunakagua uzalishaji wa mbegu kuanzia shambani mpaka inapofika sokoni. Lakini sio hivyo tu, kutokana na umuhimu wa mbegu bora, mbegu hizi pia ni ajira, mbegu ni biashara. Kwa hiyo tuko pia tuna jukumu la kuhakikisha kwamba mbegu zinazozalishwa hapa nchini pia zinazouzwa nje ya nchi kulingana na viwango vya kimataifa pia vinakidhi viwango vya ubora. Na kwa bahati nzuri kwamba Taasisi ya Kudhibiti Ubora wa Mbegu TOSCI tulishapata ithibati. Ithibati maana yake ni kuhakikiwa na kukubaliwa kimataifa. Tuna ithibati ya kimataifa ya udhibiti wa ubora wa mbegu ya ISTA, lakini pia ni wanachama wa skimu za mbegu za kimataifa za OECD. Kwa hiyo sisi TOSCI ni taasisi mahiri ambapo mbegu zinazozalishwa hapa nchini zinaweza zikauzwa ndani na nje ya nchi. Sasa tumekuwa kwenye maonyesho haya ya Nane Nane, ni maonyesho ya kitaifa ya 32 katika viwanja vya Nzuguni jijini Dodoma. Haya ni maonyesho ya kipekee ambayo tarehe 1 Agosti 2025 yalifunguliwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo tarehe 8 mwezi wa 8 2025 ni sikukuu ya wakulima. Kwa hiyo Nane Nane moja ya sikukuu za taifa kwa mujibu wa sheria za sikukuu za taifa ya nchi hii, ambapo kilele hiki tunafurahi Watanzania wakulima wanafurahi kwa sababu kiongozi wao Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa kipindi chake cha miaka 400 wote mmeona kabisa kwamba wakulima wamefurahi kote nchini kwa sababu amekuwa ni mstari wa mbele wa kuwawezesha wakulima kuhakikisha kwamba wanapata mbegu bora, lakini na pembejeo nyingine muhimu kama mbolea. Na sisi kwenye maonyesho haya pamoja na mambo mengine tumekuwa tukija kuonyesha shughuli tunazozifanya TOSCI, lakini mafanikio ya serikali hususan kwenye swala la mbegu bora. Na kwa maana hiyo kwenye maonyesho haya na leo tunapofikia kihitimisho, naweza nikasema mambo machache tu kama mafanikio. Kwanza, maonyesho haya ya Nane Nane yalikuwa na kauli mbiu maalum ambayo ilikuwa nasema chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kauli mbiu hii imekuwa ni mahususi kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Kwa hiyo viongozi bora kwa maana kuanzia ngazi ya Mheshimiwa Rais, waheshimiwa wabunge na madiwani, wananchi wajitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba wanachagua. Na kwa uzuri kwa wakulima wameyaona hayo umuhimu wa kiongozi bora. Mheshimiwa Rais kwa miaka 4 amekuwa kiongozi bora kwenye mambo ya kilimo kuhakikisha kwamba wakulima wanaenda vizuri. Kwa hiyo tumetumia nafasi hiyo kuhamasisha na tuna imani kabisa wakulima wanaenda kumchagua Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kwenye majukumu yetu tulikuwa na jukumu la kuhakikisha kwenye maonyesho haya tunawaeleza majukumu yetu. Kwanza, jukumu letu katika swala zima la kutoa na kuthibitisha mbegu bora. Kama nilivyosema kwamba mbegu bora, ubora wa mbegu unaanzia shambani. Na hivyo sisi tunakagua ubora wa mbegu kuanzia mtu tuliyemsajili mzalishaji wa mbegu shambani, lakini pia kwenye ghala, kwenye maduka yanayouza mbegu bora. Lakini pia haitoshi hivyo, tunaenda mpaka kwenye viwanda vinavyochakata mbegu bora. Kwa hiyo tumewaeleza kwamba kumekuwa na malalamiko huku na huku, watu wanauziwa mbegu ambazo sio bora, mbegu bandia au mbegu feki. Na kama mmekuwa mkiona kwenye vyombo vya habari, na tuwashukuru nyie waandishi wa habari, mmekuwa mkishirikiana na TOSCI kutangaza wale ambao tunawakamata na kule ambapo tunawakagua. Kwa hiyo tumewaeleza kwamba asinunue mbegu bora bila kujihakikishia kwamba kuna uhakiki. Na uzuri kwenye mifuko yetu ya mbegu za bora utakuta pale kuna lebo ya TOSCI ambayo mtu akiingiza akaandika nyota 148 nyota 52 lei, akiingiza zile namba za vocha pale inamwambia hii ni mbegu bora au sio mbegu bora. Kwa hiyo elimu tumetoa kwa wakulima, na hadi jana tarehe 7 takriban wakulima au watu wanaokuja kuona kama 3618 wamekuja kuona, ambao tuna wale ni wale ambao wamejiandikisha, ukiacha wale ambao wamekuwa tu wakisikiliza. Kwa hiyo ni moja ya mafanikio ambayo tumeyapata kwenye maonyesho haya. Lakini kwenye maonyesho haya pia sisi kama TOSCI Tulikuwa pia tunawahamasisha watu kwa sababu tunajua wapo ambao hawajui, kwa sababu tunasema mbegu bora inalipa, lakini mbegu bora pia ni ajira. Mtu anaweza akaajiriwa kwenye kuzalisha mbegu, anaweza akaajiriwa kwenye kuuza mbegu, anaweza akaajiriwa pia kama wakala, lakini pia anaweza akaajiriwa kwenye viwanda. Kwa hiyo tumetoa elimu watu wajitokeze, wapatiwe mafunzo na wasajiliwe. Hadi jana watu 64 wamejitokeza kama wafanyabiashara ambao wako tayari tuwasajili na tunawapatia mafunzo ili nao waingie kwenye mnyororo wa kuuza mbegu. Kwa hiyo sisi tunaona ni mafanikio kupitia maonyesho haya ya Nane Nane. Lakini kwenye Nane Nane hii pia tulikuwa pia na